Mtazamaji, karibu kwenye The Bantu na bado tuko Arusha, na kubwa zaidi ambalo limefanyika wiki iliyopita ilikuwa ni pamoja na ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa Arusha kwenye ziara ya siku 4 ambayo ilisheheni mambo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ama dhima kubwa zaidi ambayo ilimpeleka Arusha ilikuwa ni pamoja na maadhimisho ya miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo marais kutoka nchi 8 zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki wote kwa pamoja walikuwa mkoani Arusha. Lengo lilikuwa ni kusherehekea na kuadhimisha miaka hiyo 25 ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Vitu vingi vilifanyika, mazungumzo mengi yalifanyika, lakini kadhalika pia bado Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa na kazi ya kutoa nishani kwa wahitimu wa chuo cha kijeshi pale Monduli, lakini kadhalika pia ratiba nyingine mbalimbali ambazo kimsingi zilifanyika hapa. Na mimi leo kazi yangu ni moja tu, kukupitisha kwenye yale yote ambayo yalijiri kwenye siku hizo nne za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa ziara yake katika mkoa wa Arusha. Kubwa zaidi ambalo lilikonga mioyo ya watu wengi ni pamoja na vile ambavyo alipokelewa. Magari zaidi ya 500 ya watalii kutoka mkoani Arusha ni miongoni mwa vile ambavyo vilikuwa kivutio kikubwa zaidi katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Magari hayo ambayo yalitokea katikati ya jiji la Arusha yalisafiri umbali mrefu kiasi kuelekea katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro hapa ambapo mimi nipo kwa ajili tu ya kuja kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Na wengi wakawa wanazungumza vitu vingi, lakini vile ambavyo rais pia alishtuka ama alishangazwa na mapokezi ambayo aliyapata ni miongoni mwa vingine ambavyo kimsingi vilionyesha vile ambavyo rais alifurahia mapokezi ambayo aliyapata hiyo siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11. Na mara tu baada ya kutua, rais akapata fursa pia kuzungumza na baadhi ya wadau wa utalii ambao walikuwa hapa kwa ajili ya kuja kumpokea. Na miongoni mwa vile ambavyo vilizungumza, kwanza ni kushukuru kuhusu mapokezi ambayo ameyapata, lakini kadhalika pia kujibu baadhi ya hoja ambazo kimsingi ziliwasilishwa kwake kutoka kwa wadau wao wa utalii na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Ni kupitisha tu kwa uchache kile ambacho rais alikizungumza cha kwanza mara tu baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA.
Niseme asanteni sana. Sina maneno mengi sana, lakini mlichokifanya kinanipa moyo kwamba kweli labda nimefanya jambo ambalo limewafanya leo mjitoe ili mje kunipokea. Ni heshima kubwa sana sana kwangu. Asanteni sana. Lakini kama mnavyojua, tumekuja Arusha kwa ajili ya kesho kuna kuhitimu wanajeshi kule Monduli, tunakwenda kuwatoa. Lakini kuanzia usiku wa kesho tarehe 29 na 30 tunasherehekea miaka 25 toka kuundwa tena kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo marais wenzetu wa nchi jirani wote watakuwa hapa. Tutakuwa na mkutano tarehe 30 na tarehe mosi nitakuwa na mkutano na baadhi ya wanaarusha hapa na haswa Malaigwanani. Tutakutana tarehe mosi. Kwa hiyo niseme kwamba niwashukuru wanaarusha, na shukrani zangu ni kwamba Arusha inachemka kwa mikutano, na ndicho kinachofanya kila muda mimi, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine tuko Arusha hapa. Nikiondoka mimi tarehe mosi, waziri mkuu anafuata tarehe 2. Kwa hiyo Arusha, mbali ya maendeleo ya biashara, utalii na mambo mengine, lakini mimi nawashukuru ninyi wana Arusha, mmeikuza Arusha, mmeifanya Arusha iwe salama, iwe na amani, na kwamba mikutano ya ndani na ya kimataifa inakuja kila baada ya muda, kila baada ya muda. Lakini nzuri zaidi, mmetoa heshima kwa mkoa wetu wa Arusha kwamba ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi nawashukuru sana sana wana Arusha.
Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambapo alishtuka, alifurahi kupokelewa na ugeni mkubwa vile ambavyo ulikuja kumpokea katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA, ambapo niko hapa kwa siku ya leo. Lakini kadhalika tukazungumza na baadhi ya wadau wa utalii wakiwemo wamiliki wa makampuni mbalimbali, tour guiders pamoja na wale wabeba mizigo kwa maana ya porters, na wakatueleza pia nini haswa ambacho kimewasukuma ama kimewatia hari ya kufunga safari walikotoka, kuchoma mafuta kwenye magari yao na kuacha shughuli zao za kila siku kwa ajili tu ya kuja kumpokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina yangu naitwa Susan Nangali, ni mdau wa utalii.
Leo tuna furaha kubwa, tumekuja kumpokea Mama Samia. Kwa kweli tuna furaha sana kwa sababu yapo mengi sana ameyafanya katika sekta ya utalii. Kupitia Royal Tour tumeweza kupata wateja wengi na watu wengi wamejua nchi yetu, so karibu mama nyumbani.
Tuko hapa tumekuja kumpokea mama. Kikubwa tumekuja kufanya, sisi ni tour operator, tuko karibu na magari. Kitu ambacho tunaweza kumsaidia au kuonyesha ni magari, ndio vyombo vyetu vya kazi. Kwa tumekuja kumpokea mama, kumwambia asante kwa alichotufanyia kwenye Royal Tours, kwenye sekta yetu ya utalii. Utalii umecheua, maana yake kwamba tumetengeneza hela, tumetengeneza biashara. Biashara ni nzuri, hamna mtu anayelalamika. Kwa tumekuja kumshukuru, angalau kumkaribisha Arusha na kumshukuru kwa alichotufanyia. Huyu ni kiongozi mkubwa wa nchi, kutoka kwenda kutusaidia kwenye sekta yetu ya biashara utalii ni jambo kubwa. Ni jambo ambalo shukrani yake haipimiki, lakini tumesema tujitolee leo hii tuje baada ya kumaliza kupiga kura asubuhi. Tumejiunga, tumekuja kumpokea mama yetu na tunamshukuru, tunamuombea maisha marefu, tunamuombea Mungu amsaidie, ampe hekima. Pia tunamuomba pia tuendelee kutusaidia kwenye sekta yetu ya utalii ili sekta hii ikue. Tunashukuru sana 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 na tunasema asante sana mama.
Mtazamaji, mara baada ya siku hiyo kuisha, siku iliyofuata Rais Samia Suluhu Hassan alielekea kule Monduli kwenye chuo cha kijeshi, na kubwa zaidi ambalo lilimpeleka pale ilikuwa ni pamoja na kutoa kamisheni kwa wanafunzi ambao walikuwa wakihitimu masomo yao kwenye chuo cha kijeshi pale Monduli. Pamoja na yote ambayo rais aliyafanya kwenye mahafali yale, bado pia alipata fursa ya kuzungumza na kueleza baadhi ya mambo ambayo kimsingi yanatuhusu sote wa Tanzania. Nikupatie nafasi ya kumsikiliza sehemu tu hotuba yake ya kile ambacho alikizungumza akiwa Monduli mkoani Arusha.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara 148 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 28 Novemba mwaka huu 2024. Mwenyezi Mungu awasaidie.
Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu saidie.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka nilionayo na watunuku shahada ya sayansi ya kijeshi wahitimu 75 waliopo ambao wameorodheshwa kwenye kitabu cha mahafali.
The Bantu, The Bantu.